Ugonjwa huo unaosababishwa na viini vya virusi na ambao unaambukizika hasa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Sasa kulingana na waziri wa afya ya umma Beth Mugo, ugonjwa huo wa kupooza haupo tena nchini. Kutokana na hamasisho na kampeni zilizong'oa nanga tangu Septemba mwaka jana na kuweza kuwapa watoto milioni 5 na laki 8 chanjo dhidi ya ugonjwa huo wa kupooza kwa watoto.
Hali iko shwari kabisa. Tumeona tumemaliza, kampeni yetu hata ilipita ile tulikuwa tunatarajia tutaweza kufanya. Kwa hivyo ikiwa tumefika mpaka 87% immunization ya watoto ni kuonyesha hali iko shwari kabisa.
Maeneo ya mipakani ikiwa changamoto kuu kutokana na idadi ya wakimbizi wanaoingia humu nchini ili kutafuta amani, watoto wanaosafiri na wazazi wao wanazidi kuongezeka.
Because of that crossing into Kenya, it's very difficult to really say for sure, yes, we'll be able to sustain for so many years. That's what we will try to do. That's why we are surveilling our borders.
Hata hivyo, Waziri Beth Mugo amewahakikishia wananchi kuwa mikakati kabambe ingali ipo ili kuhakikisha kuwa visa vya ugonjwa wa kupooza vimefutiliwa mbali. Saida Swaleh, KTN Leo.